Poleni na matokeo.
Asante.
Hii ni mechi yenu ya pili pia mnatoka sare mfululizo. Kipi tatizo ambalo umeliona katika upande wa hizi mechi mbili?
Tatizo ni moja tu ambalo linasababisha tunatoa draw mbili. Tatizo ambalo linajirudia la kuruhusu magoli ambayo ya staili moja na muda ule ule. Sasa labda tukiingia labda tunapoa. Sasa magoli yote tunafungwa dakika 15 labda kwa half time, dakika zile 15 tukianza mpira na tunafanyia kazi. Kwa hiyo sosi kubwa tukirudi kwenye uwanja mazoezi ni kwa nini tunaruhusu magoli kwa style ile na muda ule ule.
Unahisi tatizo nini? Kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya KMC mlianza kuscore, baadaye kipindi cha pili wakaja wakasawazisha. Mechi ya leo dhidi ya TRA nako pia hivyo hivyo, mmeanza kuscore, baadaye wamekuja kipindi cha pili wamekuja wamesawazisha.
Tatizo ni kupoa. Unajua kichwa nacho kina saa. Hii bado robo saa kwa half time hapa watu wanakuwa na lose. Umeona bwana? Mpira ukianza tu kwa half time kama wameingia hapo kufanya vizuri, muda ule mtu anaotumia. Dakika 15 kabla half time, dakika 15 mpira ukianza ndio watu muda wanafungwa magoli.
Mmefanya usajili mwingi sana katika eneo la ushambuliaji. Unahisi bado unaona hilo tatizo au wachezaji wanapaswa kuweza kupatiwa muda zaidi?
Labda kuzoeana tu, kwa sababu mtu amekuja wiki pia haijafika, lazima umuingize kwa sababu tuna mapungufu ya kuscore na kudefend. Ndio ameingia lakini bado hajakuwa na sawa sawa na wenzao. Umeona bwana, kwa sababu timu ni combinations ndio. Hii sio kama sukari utatia kwenye chai itakolea, hapana. Mpaka kuwe na muunganiko. Wale ambao tumesajili ndio utawaona sasa, lakini sio jana na leo siku tatu watu wa perform, hapana. Kwa hiyo watu wakawie kidogo kupata matokeo yao ambayo wanategemea.
Neno kwa mashabiki wa Coastal Union.
Mimi nasema isiume kwao tu, sisi kwetu pia inauma sana sana, lakini wasikate tamaa, waje hii timu yao, wala wasisuse. Matokeo yao hayapendi wala si pia tuwapendi kama walimu. Kwa hiyo sio kaona kama sisi tuna, hapana, ni matokeo yametokea, hatuyapendi sana sisi na wao pia hawapendi sana, lakini wasisuse, waje wazidi kutupa moyo, hii timu yao wasisuse, tutafanya vizuri tu. Ni mawimbi tu machafu watapita.